Bwana Yesu asifiwe sana ndugu, ninakupenda kwa muda kama huu. Nina ujumbe ambao ninakuletea ambao ni neno la Mungu, neno la uzima. Kwa hiyo ninahitaji tujifunze neno la Mungu siku ya leo. Ni kitu gani ambacho huwa kinazuia maombi yetu? Kitu gani ambacho kinazuia maombi yetu, wala viziwizi ambao vinasimama kati ya maombi yetu? Nahitaji kuzungumza na wewe mpendwa. Tunaanzia katika kitabu cha Luka sura 11 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, ikawa ilipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Hapa tunamwona Yesu alikuwa anatoka mlimani kuomba, alikuwa amekaa huko akiomba, akarudi. Wanafunzi wake wakatamani kujua, Bwana, utufundishe na sisi tujue kuomba. Mpendwa, ni kwamba hali ya kusali wala kuomba ni hali ya kujifunza. Sisi wote wakati tumekomaa kama watoto wadogo tumepata matatizo sana kwa ajili ya kujifunza hali ya kuomba. Na mimi nakutakia siku ya leo Bwana akupe hekima ujifunze kuomba, Bwana akufunze neno lake. Na hapa tunaona ya kwamba wanafunzi wakamwambia Bwana awafundishe kuomba. Kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kujifunza sana katika hali ya maombi. Na ni kweli ya kwamba tunapoomba Mungu anatuahidi ya kwamba katika kitabu cha Mathayo sura 7, katika kitabu cha Mathayo katika Agano Jipya sura 7 mstari wake wa 7 na wa 8, Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafutweni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8 unasema, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa mlango. Hizi ni ahadi ambazo ni kali. Wakati Biblia inasema ya kwamba kila aombaye apokeaye, na kila ambaye anatafuta ataona, na yule ambaye anabisha mlango utafunguliwa. Lakini kwa nini zaidi maombi yetu tukiomba tunaomba hatupokee, tunatafuta hatuoni, tunabisha mlango haufunguki? Je, Biblia inasema uongo? Amna. Siamini ya kwamba Biblia inasema uongo, lakini kuna vitu ambavyo tunavipitia ya kwamba havistahili na havifai, ambavyo vinafanya maombi yetu hayaendi mbele wala hayafanyikiwe. Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili yake mstari wa 14, mstari wake wa 13 hadi wa 14, neno linasema ya kwamba, nasoma pale kwa jina la Yesu, mstari wake wa 13 na wa 14, neno linatuambia, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Ni ahadi ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Lolote lile tutaliomba likiwa jambo linaenda sambamba na mapenzi yake, Yesu anaahidi ya kwamba likiomba kwa jina lake litafanyika. Likiomba kwa jina lake litafanyika. So tunachatu tujifunze vizuizi gani huwa vinasimama na tunafika nafasi ambayo tunakata tamaa, hatuoni majibu katika maombi ya kwetu. Kitu cha kwanza nimetafuta nikwambie, kizuizi cha kwanza ambacho kinatufanya watu tusioni mambo ya Mungu ni vizuizi vingi, lakini baadhi yao ni kwamba kuna vingi ambavyo vinaweza vikatendeka. Inawezekana kuwa wewe unavijua, lakini natafuta kuchangia na wewe vitu ambavyo ninavijua na niposoma Biblia nikavichambua vizuri, ambavyo vinanionyesha vitu huwa vinaweza kumfanya Mkristo anakuwa na maombi yasiyofaa, vitu ambavyo vinavyomfaa Mkristo anakuwa na maombi na asipokei kitu. Na nikisema kupokea majibu katika maombi hiyo ni ingine hali, kwa sababu kuna mtu mwingine ameniambia, mchungaji, sasa ninapoomba hivi kisha ninaona mambo inakuwa hivi, inawezekanaje? Nikamwambia katika kuyajibu maombi Mungu sio kusema ya kwamba gisi wewe ulimuomba ndio gisi Mungu atatenda. Lazima ujifunze uwe na hekima ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema njia zako sio njia za Mungu. Inawezekana umemwomba Mungu unahitaji gari, lakini Mungu amekujibu tayari, kwa sababu ameona ya kwamba kwa mfano gari haikufai. Kwa mfano Mungu, kwa sababu unahitaji mapenzi ya Mungu yafanyike ndani ya maisha yako. Kuna vitu ambavyo kama ni Mungu alivikupatia lazima vidumu na vilete amani.
Lakini kitu cha kwanza kitakusababisha maombi yako ni kutokuwa na imani katika jina la Yesu. Neno linasema katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 10, sura 14 mstari wake wa 14 hadi 13 hadi 14, eti lolote mtaliomba kwa jina langu mtalipata. Wandugu wapendwa, watu wengi wanajiwazia Mungu atawapatia vitu kwa ajili yao. Chochote kile Mungu atakifanya katika hali ya maombi, atakifanya kwa jina la Yesu Kristo. Atakifanya kwa ajili ya mambo Yesu aliyofanya msalabani. Sio kwa ajili wewe ni Mkristo mtakatifu wa ndani sana, hamna. Ni kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Kuna watu wengi wanaenda mbele ya maombi wakibeba majina yao na vitu walivyovifanya, wakimlazimisha Mungu afanye. Chochote kile Mungu anakifanya ndani ya maisha yako ni kwa neema, kupitia kwa sababu unamwamini Yesu Kristo. Ndiyo maana nalifanya. Hata alifanya kwa sababu wewe unatoa cha kumi, wewe unaenda kanisani. Inawezekana ufanye hivyo vyote, lakini haumwamini Yesu. Kitu Bwana anahitaji hapo ni Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba hakuna lile ambao mwanadamu alipewa kwamba kila ambaye alikiri na kuliita jina la Yesu lazima aokolewe. Kitu kingine ambacho kinazuia maombi yetu ni Ibilisi. Neno linasema katika kitabu cha Wathesalonike, nasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, barua la Wathesalonike la pili sura 2 mstari wake wa 17. Neno linasema hivi, Paulo anaandika akisema hivi: awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema. Kizuizi ambacho cha pili ambacho kinafata ni kizuizi ya kusema Ibilisi ambayo tunamuita ni shetani. Katika kitabu cha Wathesalonike sura 2, Wathesalonike wa kwanza sura 2 mstari wa 17 na wa 18, neno linasema ya kwamba lakini sisi ndugu tulikuwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Mstari wa 18 unasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Ilikuwa ni mapenzi ya Paulo. Ilikuwa Paulo anaomba kwa sababu anatamani kwenda kuwaona Wathesalonike, lakini hapa Biblia inatuonyesha ya kwamba shetani aliweza kuwazibia. Kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kuvifanya ndani ya maisha yetu, lakini Ibilisi anaendelea kutuzuia. Shetani ni mtu wa kwanza ambaye anazuia maombi yetu, na anaweza kazuia kwa mambo mengi sana. Anaweza katumia vitu vingine ambavyo viko karibu yetu, na usishangae ya kwamba shetani anaweza kuwa anakutafuta wewe hakupati, lakini anajua nikipitia kwa yule nitampata. Sasa kwa hiyo kazi ambayo unakuwa nayo sio tu kazi ya kuomba mwenyewe, unaweza pia ukaombea hali ambayo inajitokeza, kwa sababu inaweza kuwa ni umoja wa vitu ambavyo shetani anavitumia kuzuia ili tusiweze kufikia malengo ambayo Mungu tumemwomba ndani ya maombi na tunahitaji kuona. Sio jambo baya Paulo ameomba kuwatembelea Wakorinto, lakini Wathesaloniki, lakini tunaona kupitia hapa shetani eti amemzuia asiweze kufikia malengo hayo. Cha pili, cha tatu ambacho kinazuia maombi yetu inakuwa ni dhambi. Neno linasema katika kitabu cha Yesaya, nabii Yesaya sura 59 wala 59 mstari wake wa kwanza hadi wa pili, Biblia inatuambia katika kitabu cha Yesaya mstari wa sura yake la 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, neno linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiwezi kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiwezi kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuoni hata hataki kusikia. Amena. Neno linatuonyesha ya kwamba Mungu mkono wake sio mfupi na hata usifanye makubwa, wala sikio lake halijakuwa zito hata lisisikie. Lakini dhambi zetu na maovu yetu yameufuchika uso wake. Uangalie vizuri, haiko Mungu ndio amejificha, kwa sababu nimesikia watu wanasema Mungu anajificha wakati wewe umetenda dhambi. Acha nikwambie, Mungu anamtaka mfanya dhambi atubu na amrudilie. Njoo kwa maana amemtoa hata mwanake wa pekee Yesu, ili utakapomrudilia kumwamini Yesu akupokee. Sasa kwa hiyo Neno linatuonyesha kwamba dhambi tunazifanya, vitu tunavifanya vinatuziwia katika hali ya kumtokea Mungu. Ninajua watu wengi, kwa sababu dhambi inaleta haya, dhambi inaleta mashaka, dhambi inakufanya usifikie mahali unahitaji kufika kwa sababu unajisikia haya. Lakini nakwambia leo, tubu ile dhambi na umsogelee Mungu, kwa sababu mkono wake haujakuwa mfupi na hata usikufikie. Maombi yako yanaziwia na dhambi zako, kwa sababu utakapofungua, neno linasema, sikio la Mungu halijakuwa hata lizito lisisikie, lakini vile dhambi unazifanya ziko zinakufungia milango ili usiweze kufikia mbele ya Mungu. Mungu yuko tayari kuyafanya mapenzi yake ndani ya maisha yako, ndugu mpendwa, lakini lazima uache yale mambo mabaya wa Mungu. Neno linatuambia katika kitabu cha Zaburi, tunaposoma katika Zaburi ya 66, neno linasema ya kwamba, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi 66 wala 66 mstari wake wa 17 hadi wa 18. Nalimwita kwa kinywa changu na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wangu. Kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Wakati wote unakusudia kuwaza maovu ndani ya moyo wako, inakuwa vigumu mpendwa, inakuwa vigumu hata umsogelee Mungu. Lakini unapoenda na moyo mkamilifu ambao ni wa kutubu na kuvujika, unafanya na kupata kibali mbele ya Mungu. Kingine kinazuia maombi yetu inakuwa ni hali ya kutoweza kuamini. Kutokuamini kunaleta sana kuzuia maombi yetu. Mashaka ndani ya moyo, mashaka ndani ya moyo, mashaka ndani ya maisha yako, mashaka ndani ya mawazo yako. Unaposoma katika kitabu cha Marko 24, katika Injili ya Marko 24, Biblia inatuambia katika kitabu cha Marko sura 11 mstari wake wa 23, neno linatuambia hivi, nasoma kwa jina la Yesu. Amini nawaambia, Yesu akisema, yeyote atakayeuambia mlima huu ong'oka, atupwe baharini, wala asioni shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Neno linatuambia kwamba yeyote atakayeuambia mlima asiwe na mashaka ndani yake, bila asiwe na shaka moyoni mwake. Shaka huwa linakuwa moyoni. Shaka linakuwa moyoni. Na anasema ya kwamba uamini vile ambavyo ulivisema, usishakie maneno ambayo unasema, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanapokuwa katika maombi ya kuamuru hawaamini hata maneno ya kwao, hawaheshimie maneno ya kwao ambao wanayatumia. Lakini anasema tusiwe na mashaka moyoni, kwa sababu maneno yetu yanapotutoka ndani yakienda na mashaka, hatutaliona hata jambo limoja la Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo Mtakatifu sura 1 mstari wake wa 5 hadi ule mstari wake wa 8, Biblia inasema hivi, nawasomea katika jina la Yesu Kristo, mstari wake wa 5 hadi wa 8. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mstari wa 6 unasema kwamba ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na kule. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mstari wa 8, mtu wa nia mbili husita sita katika njia zake zote. Biblia inatuonya hapa ikituambia kwamba mashaka ndani ya moyo tunakuwa kama mawimbi ndani ya bahari, yanapelekwa na upepo mahali popote. Eti mtu kama huyu asitegemea kwamba atapata jambo lolote kutoka kwa Bwana, kwa sababu hiyo inaweza ikaziwia mashaka moyoni, inaziwia maombi yetu yasiende fasi. Neno la mwisho ambalo ningelizungumzia ni kutokusamehe. Kutokusamehe, kuchunga vitu moyoni kunaziwia hata maombi yetu. Neno linasema katika kitabu cha Marko ile injili yake sura 11, Biblia inasema ya kwamba katika mstari wake wa 25 mpaka 26, neno linatuambia kwamba, nasoma kwa jina la Yesu Kristo: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, Ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kutokusamehe kuna kuziwia sana kuwa na kibali machoni pa Bwana. Ni vizuri sana unapoenda moyoni, unapoingia katika hali ya maombi ujifunze kusamehe. Usiwe mtu wa kuweka vitu moyoni. Kuna watu wengi wameshakataa kusamehe, unakutana amemweka mtu anasema yule mtu sitamsamehe. Kuna utofauti wa kumwepuka mtu na kumsamehe mtu. Huwezi ukamwepuka mtu na unakataa kumsamehe, kwa sababu msamaha husaidia katika maisha yetu ya kiroho. Kwa hiyo ndugu mpendwa, neno linatuambia kwamba tunapoenda mbele za Mungu tujifunze kumsamehe, kuwasamehe wote wale waliotukosea. Ona hii nayo ambao Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura 5 mstari wa 23 hadi 24. Sura 5 mstari wa 23 hadi 24, Biblia inasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Neno linatuambia kwamba utakapokuwa na neno ndani ya moyo wako, madhabahuni ni fasi ambayo tunaenda kumwomba. Madhabahu yako fasi yote. Pale mahali ambapo umekaa unataka kumwomba, tayari madhabahu yameshafanyika. Na unapokumbuka unakuwa na neno lolote. Biblia haituambia ukae sa pale uanze kumwambia Mungu naomba unisamehe na msamehe fulani. Hamna. Neno linasema uende kutengeneza naye. Haiko hali. Unaona kuna watu wanasema, nimeshamsamehe ule mtu, wala umemkosea mtu nakataa kumwomba msamaha. Hukumkosea tu Mungu, kuna mtu mwingine umemkosea. Lazima uende na uongee na huyo mtu na yeye muweze kutengeneza, kisha urudi, kwa sababu ndiyo mambo ambayo Biblia inatuambia. Nataka kumaliza kwa kukuambia ndugu mpendwa, vitu kama hivi vinaziwia maombi yetu yasiende mbele: kutokuamini, ibilisi, shetani, dhambi tunazozifanya, kutokusamehe na mashaka moyoni mwetu. Hivi ni vitu ambavyo nimeviona huwa vinaziwia hata maisha yetu ya maombi, na ili tusiweze kufika katika kitu chochote ambacho Mungu ameweza kututayarishia. Nataka kumalizia katika hali ya kusoma katika kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa 5, mstari Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 7 hadi wa 8, ili niweze kumalizia pale. Neno linasema hivi, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 7 hadi wa 8. Neno linasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mstari wa 8 unasema mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu atakayemmeza. Ni kwamba shetani ni mtu ambaye ni Ibilisi, anazunguka zunguka akitafuta ni nani ambaye atakayemmeza. Na kuombea siku ya leo, Mungu akutie nguvu, shetani asisimame kuziwia njia zako za maombi, kwa sababu maombi yetu yanazuia kila siku kwa ajili ya hali tofauti ambazo tunazipita ndani. Ukumbuke nimekwambia ni kupitia jina la Yesu ndio tutapokea. Na ukumbuke jambo la pili nimezungumzia ni kusema ya kwamba uwe mtu ambaye huziweki dhambi zako, uwe mtu mwenye kuzitubu dhambi zako, uwe mtu ambaye usishirikiane na vitu vya ibilisi, na uwe mtu ambaye asiyekuwa na mashaka moyoni. Umwamini Mungu mia kwa mia, kwa sababu yeye ndiyo mwanzo na mwisho wa imani yetu. Na kushukuru sana kwa kuchukua muda wako kusikia neno hili. Mungu akubariki, na utakapofanya hivyo utayaona mafanikio katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.